Mashindano ya mwaka huu ya Interports yamekuwa na ushindani mkubwa sana, hasa kwenye mchezo wa volleyball. Volleyball imekuwa ni mchezo ambao umepata hamasa kubwa sana kwa taasisi yetu ya Bandari, na tunaamini ndio mchezo unaoenda kuitangaza vyema zaidi mamlaka ya Bandari. Mashindano haya yamekuwa ni magumu kiasi kwamba mpaka sasa bingwa hajulikani. Kipindi cha nyuma bingwa alikuwa anafahamika ni Dapoti, lakini mpaka sasa michezo ambayo imeshachezwa bingwa hatujajua ni nani. Lakini mchezo ambao nimemaliza kucheza saizi ulikuwa ni mgumu zaidi kwangu kwa sababu ilikuwa lazima nishinde ili nianze kutafuta nafasi ya kupata kombe. Wapinzani wangu Tanga walikuwa ni wagumu kwa kweli, na tukatumia mbinu zote. Bahati nzuri pia mimi ni coach. Kwa hiyo nikatumia mbinu za coaching na mbinu za uchezaji mkongwe na kuleta hamasa kwa wachezaji wenzangu. Hatimaye Lake Ports tumepata ushindi wa muhimu sana kwa seti 2-0. Mchezo wa volleyball unahitaji hamasa. Kwa hiyo zile tunaziita ni calls. Kwa hiyo mnapokuwa mmepata point, mnaongezeana hamasa ili muendelee kutafuta point. Lakini pia mnapokuwa mmekosa point, mmepoteza point, mnapeana hamasa ili mrekebishe msipoteze point. Na ndio inatokea sasa ujanja wa kuweka maneno ambayo yanawapa nguvu lakini yanamnyong'onyesha mpinzani kama urojo huo. Na bahati nzuri tunakuwa makini na haya maneno ili yasiweze kumkwaza mtu, yasiweze kumvunjia mtu heshima, lakini yalete hamasa kwa timu inayotaka kushinda na yaweze kumshusha morali kama akizubaa, kama leo Tanga alivyoitwa urojo akazubaa. Kumbe urojo ni chakula kizuri tu ambacho ukila magoti yako yanakuwa vizuri, unashinda. Kwa hiyo ni maneno ya hamasa yenye heshima, lakini yanaongeza hamasa kwa timu pinzani na inaishusha nguvu.